Meli hiyo ya Mv Clarias inayofanya safari zake kutoka katika mwalo wa Kirumba jijini Mwanza kuelekea kisiwa cha Goziba Wilayani Muleba mkoani Kagera imepinduka Ziwa Victoria katika bandari ya Mwanza kaskazini ikiwa haina abiria mapema asubuhi ilipokuwa maegesho eneo hilo. Chanzo cha kupinduka kwa meli hiyo bado hakijawekwa bayana na mamlaka husika. Afisa uhusiano wa kampuni ya huduma za meli Abdulrahman Salum amethibitisha kupinduka kwa meli hiyo na jitihada zinazoendelea kwa sasa.
Lakini hadi kufikia saa 11 na dakika 5 alfajiri ndipo tulipokea taarifa ya kwamba meli hiyo imelalia upande mmoja, upande wa ziwani. Meli hiyo haikuwa na abiria wala mzigo wa aina yoyote. Ilikuwa imepaki ikiwa salama kabisa. Na hadi hivi sasa tunavyozungumza, tangu asubuhi hiyo, kuna timu ya wataalamu ambayo imekutana ili kuweza kuona ni namna gani wanaweza wakaisimamisha katika hali yake ya kawaida. Baada ya kuisimamisha katika hali yake ya kawaida, waweze sasa kufanya uchunguzi wa kina ili kujiridhisha na sababu zilizopelekea meli hiyo kuweza kulalia upande mmoja ambao ni upande wa ziwani.
Watumiaji wa usafiri wa meli majini wahofia kwa kile walichoshuhudia leo bandarini hapo.
La leo japo sijafahamu kwa kina, lakini kidogo wasiwasi unakuwepo, sababu sisi maisha yetu ni majini. Lakini naomba tu serikali iangalie kwa kina, vyombo hivi vikaguliwe mara kwa mara.
Endapo kama ingeleta shida, kungekuwa na abiria, ina maana ilikuwa ni madhara makubwa sana. Lakini kwa sababu hakukuwa na abiria, pia bado ni kuna madhara, kwa sababu naamini chombo kimeharibika na ni madhara kwetu, tumekosa usafiri wa kwenda sehemu ambayo tunatakiwa kwenda. Kwa hiyo tayari imekwamisha watu kumove kutoka hapa kwenda kwenye makazi yao.
Mv Clarias ina uwezo wa kubeba abiria 216 na tani 10 za mizigo, ambapo kwa mujibu wa kampuni hiyo ya meli MSCL, meli hiyo ilifanyiwa ukarabati mwezi wa 11 2023 ikiwa huko bandari ya Mwanza Kusini.